Ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kikao kimefanyika baada ya swala ya dhuhuri tukufu. Kwa kweli umuhimu wa maimamu, umuhimu wa misikiti unaonekana kupitia kazi ambayo wanaifanya maimamu na kupitia kazi ambayo inaifanyika misikitini. Katika aya nyingi za Qur'ani tukufu, katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaonyesha umuhimu wa kazi ambazo zinazofanyika misikitini zikifanywa na maimamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman tarakaha faqad kafar, mtu ambaye ataiacha swala huyo atakuwa amekufuru. Mtume pia sallallahu alaihi wasallam anasema mambo ambayo mwanadamu ataanza kuhesabiwa siku ya Kiyama katika mizani yake itakuwa ni swala. Iwapo itakamilika atakuwa amepasi na amefaulu, na iwapo swala haikukamilika basi atakuwa amefeli na amepata hasara. Kwa hiyo nadhani kupitia mafunzo haya tayari inaonyesha ni kiasi gani misikiti na kazi ambayo inafanyika msikitini ikifanywa na maimamu inaonyesha umuhimu wake. Kuna maombi ambayo yametajwa mengi tu sana, lakini yale ambayo yatawezekana kwa uwezo wa Allah na msaada wake tutaweza kuyatekeleza, na yale ambayo yatakuwa mazito labda pengine mtatupatia muda wa kuweza kuyajifunza na baadaye kuyatekeleza. Lakini tunachoahidi ni kwamba yote ambayo yaliyoombwa kwa uwezo wake Allah na kwa ushirikiano ambao tutakuwa nao yatatekelezwa kwa uwezo wake Allah. Inshallah. Tunachotaka kusema ni kwamba sisi ni watoto wachanga ambao hatutopewa nyama tutafune, tutachopewa ni maziwa tunyonye. Kwa hiyo haya yanaeleweka kwamba kuna yale ambayo yatatuwea magumu. Tunakuombeni muweze kuwa na vifua vipana na muweze kutuelewa kwa nini hatukuyatekeleza kwa muda ambao mlioutaka nyinyi. Ndugu yetu mwakilishi wa maimamu kutoka mikoani aliomba mambo mengi sana. Katika jumla ya mambo ambayo aliyaomba, fursa za watu kwenda kusoma nje, nadhani pia ni jambo ambalo inabidi lishughulikiwe na liwekewe mipango katika ofisi za COMIBU ili tuone kwamba mikoa yote inaweza ikabahatika kupata scholarship za watoto kwenda nje. Lakini ieleweke mapema kwamba kwa hivi sasa university nyingi zinatoa nafasi za masomo kwa wale ambao watajiombea wenyewe. Tutajitahidi sisi kama uongozi wa Kiislamu nchini Burundi kuweza kuiweka mikakati na kuomba fursa za masomo ambazo zitakuja moja kwa moja kupitia hapa. Lakini kabla hilo halijawezekana, viongozi wa Waislamu kule ambapo walioko mikoani wajaribu kutekeleza jambo kama hilo, kuweza kuwaombea vijana wao. Kwanza ni kuwaorodhesha ni vijana gani ambao wanaiweza, Kabla hatujaingia ofisini hapa, hatujaingia kwenye kaa hii, tulikuwa hapo ofisini tumekutana kwamba kuna barua imekuja kutoka kwa msimamizi wa elimu katika jiji la Mukaza, anatuita kwenda kufanya mashindano, kufanya kushindana na wengine kwa ajili ya vitivo ambavyo vinaonekana kuwa ni vitivo muhimu katika maisha ya binadamu hapa duniani, vitivo vya uganga, vitivo vya biology na vitivo vya engineering. Ni vitivo muhimu ambavyo vimetakiwa kwamba wanafunzi ambao wataishiriki au watataka nafasi katika sehemu hizo, kwanza watafanya mtihani wa mchujo. Kwa hiyo ninadhani kwamba ndugu zetu ambao wanahusika na mambo ya elimu huko mikoani na sehemu zingine zozote, kwa sababu haya si ya Bujumbura tu, ni nchi nzima. Wale ambao wanahusika na mambo ya elimu wanaweza kuanza kujitayarisha kwa ajili ya hizo kulia tatu ambazo zinaonekana kuwa ni muhimu. Kufanya semina ya maimamu, hilo nadhani ni jambo la kawaida na itafanyika mara nyingi tu inshallah, sababu kuna mengi ambayo yanatakiwa tuweze kujifunza kama maimamu na kufungua ofisi za maimamu hapa kwenye jumba la COMIBU. Nadhani hilo ni suala ambalo labda pengine tumeomba kitu ambacho au tumeashiria kitu ambacho tayari wenyewe tulikuwa tumekwisha kifikiria.
Takbir.
Alafu kwa kumalizia, labda pengine niwaombeeni ndugu zangu maimamu kwamba tutakuwa na vikao vingi tu sana, tutakuwa na vikao vingi kwa sababu ni mengi ya kujifunza ambayo yanayohusu jamii yetu ya Kiislamu nchini Burundi. Kinachotakiwa ni mshikamano, kama jinsi walivyosema walionitangulia, sio sauti ya radi ndiyo inaotesha mimea. Kinachootesha mimea ni maji yale ya mvua. Kwa hiyo maombi yetu tuwe tunayafikisha pasina kupiga kelele. Hakuna sababu ya kupiga kelele. Milango yetu iko wazi, karibuni wakati wote kufikisha fikra, aidha ushauri au za istidraki ya kile ambacho kitaonekana kwamba hakiendi. Kwa kumalizia, a'tadhir bi'adami albaqa'i ma'akum zahrata hadhihi aljalsa liasbab qahira aidan, niruhusuni kwamba sintobakia muda mrefu katika kikao hichi, sababu nadhani kwamba mengi tumeweza kuyasikia, iliyobaki ni kuyaweka katika vitendo, kwa sababu pia ambazo zisizozuilika, nadhani nitaondoka muda tu kwa ajili ya kwenda kusimamia shughuli zingine ambazo zinafanana na hizi. Naamini kwamba mtakuwa wenye vifua vipana na kuniruhusu niweze kutekeleza majukumu mengine kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.